Kutoka +255 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tunayo ripoti kutokea Wizara ya Nishati. Tunayo ripoti inayomuhusu Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania ambaye pia ni Waziri wa Nishati wa Tanzania. Nazungumzia Daktari Doto Mashaka Biteko ambaye amefanya ziara kule Chalinze mkoani Pwani. Sasa taarifa kutokea kwake Dr. Doto Mashaka Biteko amepata fursa ya kutembelea mradi wa kituo cha kupoza umeme Chalinze ambao mpaka sasa umefikia wastani wa asilimia 84.3. Ripoti kamili inaeleza kwamba mradi wa ujenzi wa kituo cha kupoza umeme wa msongo wa kilovolt ama kilovolt 400 mkwaju 220 mkwaju 132 mkwaju 33 wa kituo cha Chalinze umefikia asilimia 84.3 na hivyo kuleta matumaini ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme hapa nchini. Hayo yameelezwa leo Oktoba 12, 2023 siku ya Alhamisi na Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania ambaye pia ni Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko alipotembelea na kuzungumza na wafanyakazi wa kituo hicho cha Chalinze mkoani Pwani ili kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi huo. Ameongeza kuwa mara baada ya mradi huo kukamilika, kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kupokea megawati 2115 kutoka katika bwawa la kuzalisha umeme la maji la Julius Kambarage Nyerere na kitasambaza megawati 850 kwenye mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na Pwani na kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme katika mikoa hiyo. Akizungumza na wafanyakazi wanaofanya kazi katika mradi huo, amewataka wafanyakazi hao kufanya kazi kwa bidii na kwa kuwa serikali imewapa ushirikiano ili mradi huo ukamilike kwa wakati.
Kwanza niseme kwamba tumekuja kutembelea kituo chetu hiki cha Chalinze, na kama mnavyofahamu tusingependa kuchukua muda mrefu kusema. Mnafahamu kuwa Watanzania wanachohitaji ni umeme. Maelezo mengine haya kwao inawezekana yasiwe na maana kwa sasa, lakini ni muhimu kuambia hatua tunazozichukua, na wenzangu wamezieleza vizuri kwamba kituo sasa kimeshafikia zaidi ya asilimia 84. Kwa hiyo tuna imani kufika Novemba mwishoni kitakuwa kimekamilika, kwenda Disemba kitakuwa commissioned, kitakuwa kimekabidhiwa tayari kwa ajili ya kupokea umeme kutoka Julius Nyerere. Na baada ya umeme huo kuwa umefika, basi changamoto ya umeme hii tunayoiona itakuwa imeisha kabisa. Lakini kama mnavyofahamu kwamba mkoa wa Pwani ni miongoni mwa mikoa ambayo inatumia umeme mwingi zaidi, kwa sababu ni mkoa ulio kwenye pwani na viwanda vingi viko hapa. Ni kama taarifa nilizonazo, megawatts 132 zote za gridi ya taifa zinatumika mkoa wa Pwani. Anayeongoza ni Dar es Salaam, ana zaidi ya megawatts 500. Kwa hiyo mtaona mikoa miwili tu, Pwani na Dar es Salaam, inachukua zaidi ya nusu ya umeme wote wa nchi. Na kwa hiyo lazima uwekezaji mkubwa ufanyike. Na hatuwezi kulikimbia hilo kwa sababu pia mahitaji ya umeme yanaendelea kuwa makubwa kila leo. Unajua ukuaji wa miji unaongezeka, watu wanajenga viwanda, idadi ya watu inaongezeka, lakini shughuli za kiuchumi watu wameshajua mahitaji ya umeme sasa sio jambo la anasa, ni jambo la lazima kwenye uchumi wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya juhudi kubwa ya kuleta umeme huu megawatts 2000, nataka niwahakikishieni kwamba inawezekana baada ya miaka si mingi mahitaji yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunaendelea pamoja na hii, lakini vyanzo vingine tulivyonavyo na vyenyewe tunavifufua kwa kasi kubwa. Lazima tuwe na vyanzo vingine kutoka kwenye nishati jadidifu, renewables, umeme wa jua, upepo na kadhalika. Hii miradi lazima na yenyewe iende kwa kasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, anataka umeme. Unajua Mheshimiwa Rais anataka umeme, yani mikakati, michakato tuijue wenyewe. Lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais na Watanzania wanataka nini? Umeme. Na sisi tunasukuma Watanzania wapate umeme. Tunachoomba ni subira kidogo, hapa katikati tutakuwa na mambo ya kukamilisha, na nawapongeza sana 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 TANESCO, wamesimamia hili zoezi vizuri sana. Lakini mkandarasi Tibea amefanya kazi nzuri kama mnavyoona, wametuhakikishia wote tuko hapa kwamba itakapofika Novemba 30 kazi zote za msingi zitakuwa zimekamilika. Tutaanza testing labda mwezi mmoja, ikifika Disemba 30 basi shughuli zote zitakuwa zimekamilika, kituo kimekamilishwa, basi tubaki kukamilisha kule kwenye chanzo kuleta umeme kuleta hapa kwa ajili ya kuwapatia Watanzania umeme. Kwa hiyo kipindi cha muda mfupi tunaendelea na taratibu zetu za ndani kufanya matengenezo mashine ambazo zilikuwa zimeharibika, lakini wakati huo huo kuongeza uzalishaji wa gesi ili tupate gesi zaidi ya kuweza kuingiza kwenye gridi ya taifa, kupata umeme wa kuingiza kwenye gridi ya taifa. Lakini lazima tuwe na schedule nzuri ya kutengeneza mashine ambazo zinaharibika hapa na pale. Na tukubaliane Watanzania kwamba matatizo mengine tunayopata ya umeme ni kutokana na vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vimeharibiwa sana.
Kwa hiyo mtaona ukame kidogo unatupiga, maji yanashuka. Sasa hilo na lenyewe tunajaribu kuliangalia ndani ya serikali kuona namna gani vyanzo vyetu vya maji tunavilinda ili tuwe na maji ya uhakika wakati wote, tusije tukakwamisha shughuli zetu za kiuchumi kutokana na ukosefu wa nishati. Kwa hiyo Watanzania wanataka umeme, mtupe muda, na kituo chetu kama mnavyokiona tumeshafika hatua nzuri. Tunaamini kwa muda ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais, tatizo hili tutakuwa tumelipunguza kwa kiwango kikubwa sana. Tunamwamini Mungu na Mungu atakuwa pamoja nasi inshallah. Angalizo ambalo nimelisema hapa ni kwamba kwa kuwa nchi kasi ya maendeleo ni kubwa, inawezekana megawatts 2000 baada ya miaka 10 isiwe tena na maana yoyote. Maanake ni lazima vyanzo vingine na vyenyewe tuanze kuvifanyia kazi sasa hivi. Changamoto ya miundombinu ya umeme, huwezi kuanza leo kesho ukapata umeme. Inahitaji muda. Iko ambayo inahitaji miaka 2, iko inahitaji miaka 3, iko inahitaji mpaka miaka 5 kuijenga. Sasa ni lazima tuanze sasa hivi kuwa proactive kwa kuangalia miaka 15 20 ijayo mahitaji yetu tuna project yatakuwa kiasi gani. Kwa taarifa niliyopewa kwa mwaka nadhani tunaongeza mahitaji kama megawatts 150. Kwa hiyo kama kila mwaka unahitaji megawatts 150, ukiichukua hii Mwalimu Nyerere, maana yake ndani ya miaka say 10 years, yeah, utakuwa umeshakula nusu ya huo umeme wote. Kwa hiyo miaka 10 mingine inayokuja, maana yake ni kwamba utakuwa una sasa, na hii tunazungumza kwa hali ya leo. Lakini mkiangalia Mheshimiwa Rais anavyoleta wawekezaji, uwekezaji unavyokuwa, wachimbaji kule wanavyojenga mitambo mikubwa, maana yake ni kwamba mahitaji yataongezeka bila shaka. Kutoka 150 kwa mwaka pengine anaweza kwenda hadi 200 kwa mwaka, who knows. Na kwa hiyo niwaombe tukubaliane kwamba tunaliangalia hili jambo kwa upana wa picha bila kuangalia muda mfupi, tunaangalia muda mrefu zaidi kwamba nchi yetu imerudi kwenye maendeleo ya kasi na lazima tujitahidi Watanzania wapate umeme. Hilo nilidhani nilisema hivyo. Sasa tumefanya jitihada nyingi. Tulikuwa na upungufu wa wastani wa megawatts 400 kila siku. Tumeshashuka shuka kidogo. Tumeshafika tunacheza 300, 200. Kwa mfano weekend moja iliyopita tulishuka kabisa mpaka tukafika upungufu wa megawatts 168 Jumapili iliyopita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatua za muda mfupi tunazochukua zimeanza kutuonyesha kushuka kwa upungufu huo. Sasa hili na lenyewe uweze kulisema ukaanza kuligaranti, kwa sababu umeme bwana, jambo dogo likitokea linaweza likakurudisha juu. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba tumeanza kuchukua hatua za makusudi za kupunguza ule upungufu tulionao kwa miundombinu tulionayo, kwa mazingira haya tulionayo, ili kukusheni yale makali ya upungufu wa umeme. Kwa hiyo tumesema muda mfupi tutapunguza. Mtaona baada ya kufika nadhani katikati ya mwezi huu mtaanza kuona kuna tofauti pia, hata namna tunavyoshedi umeme mtaanza kuona kuna tofauti. Sasa muhimu sio kutangaza kila kitu, muhimu watu wapate umeme. Basi wakipata umeme, unafikiri kuna maswali hapa? Hamna maswali. Lakini kama wapati umeme, hata ujieleze vipi, ukimaliza kujieleza vua na kofia, hawakuelewi wanachotaka umeme. Basi ndicho hicho tu. Yeah. Kwanza naomba niwashukuru sana. Tumekuja kutembea kwenye kituo chetu hiki leo. Baada ya kuwa tumefika hapa, tumefurahishwa na hatua kubwa mliopiga, na nikaona sio vizuri tupite tu. Utadhani hii mitambo imejiotesha yenyewe, wakati kuna wanaosababisha kazi ifanyike, na waliosababisha kazi ifanyike ni nyie, na nimewaona wengi wenu ninyi ni vijana, vijana wadogo, mmetumia nguvu zenu, na kwa kweli mnaingia kwenye historia ya nchi yetu. Miaka ijayo mtakapokuwa mmekuwa watu wazima kama Mhaiki hapa, mtakuwa mnawaambia watu kituo hicho mimi nilishiriki kukijenga. Itakuwa historia ambayo haitafutika. Lakini la pili, nilitaka niwapongeze sana. Jamani, tulikotoka nchi yetu, vijana wetu kwa kiwango kikubwa wangeweza kugeuka kuwa walalamikaji, lakini ninyi mmeacha barabara ya kulalamika, mmekuja hapa kufanya kazi ili muweze kupata kubadilisha maisha yenu. Mheshimiwa Rais alinituma maksudi nije niwaambie kwamba anathamini mchango wenu na anajua kuwa bila ninyi mradi huu ungechelewa. Lakini mradi huu umeenda kwa kasi kubwa. Tulipata matatizo kidogo hapo nyuma, lakini sasa hivi matatizo hayo hayapo. Imani yetu ni kwamba utamalizika kwa muda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya wizara yetu ya nishati kuwapongeza sana vijana ambao mko hapa. Na mimi leo nilivyofika hapa, tofauti na nilichokuwa nasoma nikiwa ofisini, nimeona halisi kwa macho yangu, na nikasema nataka niwaone wale waliosababisha mambo haya yatokee, wamewaleta nyinyi. Kwa hiyo nimeona niwasalimie, lakini wapeni hizo salamu.
Na nataka niwahakikishie nitarudi tena na tena, niwaombe fanyeni kazi, watu wapate umeme. Watu wapate nini jamani? Watanzania wapate nini? Basi wakipata umeme mambo mengine yatakwenda, si ndio jamani? Sasa
Upande wake, meneja wa mradi wa kituo hicho Mhandisi Newton Livingstone Mwakifamba amesema kuwa serikali imetoa ushirikiano mkubwa katika utekelezaji hususani katika mazingira mazuri ya wafanyakazi. Amesema mradi huo utakamilika kwa muda uliopangwa ifikapo mwezi Disemba mwaka huu wa 2023.
Shukuru sana. Kituo kimesikia asilimia 84.3 ya utekelezaji na ifikapo Disemba 31 tunatarajia kukikabidhi hichi kituo kwa watu wa uendeshaji wa TANESCO. Sisi watu wa miradi tutakuwa tunawapisha wao waingie.
na tuna uhakika kwamba Disemba tutakamilisha.
Ndio.
Kitu gani kinachokupa hiyo confidence?
Inanipa confidence kwa sababu ya progress iliyopo, usimamizi na pia mkandarasi amekuwa akijitoa kwa nafasi ya kipekee.
Kwani
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Musa Kunenge amesema toka kuanza kwa mradi huo hakuna changamoto iliyojitokeza kukwamisha mradi huo. Amempongeza Daktari Biteko kwa kutembelea mradi huo na kujionea maendeleo yake.
Sisi tulio hapa umetupa heshima kufika, lakini tukiwa ni wawakilishi tu wa Watanzania wote ambao ndio wenye mradi lakini hawajapata nafasi ya kuja. Kwa sisi ni sehemu yao. Mimi niwaambie tu Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu, pamoja na wale wote ambao kwa njia moja au nyingine watanufaika na mradi huu, kwa sababu tunaamini mradi huu ukikamilika, hata jirani zetu wataweza kunufaika nao. Mradi unaenda vizuri, tumeona kwa kweli, na tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Lakini chukue nafasi hii ni ushukuru wizara. Wizara imefanya kazi kubwa, amesema Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mbunge, Watanzania wanafanya kazi nzuri. Hawa vijana ni wazalendo, Mheshimiwa Waziri, wanafanya kazi kubwa kabisa. Kamati yangu ya usalama ya mkoa na kamati ya usalama wa wilaya tunaufuatilia mradi huu kwa karibu na tunahakikisha hakuna changamoto yoyote ya kiusalama, na wakati wote tutaendelea kuusimamia tuhakikishe kwamba mradi unakuwa na tija na utakapokamilika uendelee kuwa katika mikono salama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikushukuru sana wewe kwa sababu tunafahamu wewe bado ndio umeingia kwenye wizara hii, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, vipaumbele vyako ni sahihi. Umepita hapa na leo hii itatuliza mioyo ya Tanzania kuweza kuona kumbe nini kinafanyika na changamoto ya nishati sasa inaenda kuwa historia.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Chalinze ambaye ni mwenyeji wa eneo hilo Ridhiwani Jakaya Kikwete, ambaye pia ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, amesema kuwa Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa katika utekelezaji wa mradi huo na kusisitiza kuwa mradi huo utakapokamilika utakuwa ni msaada ama mwarobaini mkubwa wa mkoa wa Pwani na viunga vyake.
Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wangu wa kijiji nikimwambia kwamba mara ya mwisho tulipokuja hapa tulikuta nguzo kama 4-5 zimesimama, ambayo ni kama miezi 6-7 iliyopita. Lakini leo kuja kukuta mitambo imesimama hivi, kwa sisi ambao sio mainjinia umeme, tunasema it's amazing. Mimi nataka nitumie nafasi hii ndogo tu kumpelekea salamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kumweleza furaha yetu kama wanachalinze, lakini furaha yetu kama Watanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Sisi hii inaacha alama nyingine ya kiongozi anayetambua shida za watu. Maana shida za watu unaweza kuwa kiongozi alafu usizielewe vizuri au ukawaachia watu wakaamua kufanya wanavyotaka. Lakini hii ni ushahidi kutosha kwamba rais wetu ameendelea kuwa msikivu na ameendelea kuwa kimbilio la Watanzania pale panapotokea matatizo, na hii ni umoja ya uthibitisho wa jambo hilo.